Yao ambayo walisema Mungu.
Wacha tusikie tena. Wiper. Azimio. Asante sana. Sawa sawa, Jubilee tutaisema bale. Sasa tuko na heshima hapa kwa sababu tumeitwa na Wiper na tumekuja kwa mwaliko wake His Excellency Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunamheshimu sana, and I really want to say one or two things a little later. But allow me first of all niwatambue wanajubilee ambao tumeambatana na wao leo. Kama we ni mwanajubilee, simama ili uweze kutambulika. Wako hapa leo. Tuko na viongozi pia wako hapa wengi, hatuwezi tukawataja wote, lakini pale ni Mheshimiwa Mwenje, memba wa bunge ambaye tunamtegemea sana. Nimemuona chairman wa Nairobi Bwana Ndegwa, nimemuona huyu ni deputy speaker Kados Muiruri na pia ni deputy party leader. Tuko na Mheshimiwa Shebesh pale, tuko na Karo Irungu, huyu ni MCA alichaguliwa juzi tu na Jubilee kule Nairobi, anaitwa Karani. Tuko na CK Cecilia Tende yako pale, ule ni Stano. Chairman wetu mpya wa Jubilee alikuwa PS Torome Saitoti, PS wa planning. Tuko na asante sana, tuko na viongozi Magi, Eunice, Nyambura, hao wote wako pale hivi. Wakili ambaye tumekuwa naye kule anapigana Ndegwa Njiru, hii Ndegwa kabisa inapigana na kila mtu. Chairman wa Business Council kwa chama ya Jubilee NEC, Mheshimiwa Governor Nderitu Muriithi, na tunashukuru sana. Tuko na viongozi wengi kwa sababu hata wengine wako hapa, mkubali tuendelee kwa sababu ya muda. Mheshimiwa tuliyekuwa naye, Mheshimiwa Waihenya Ndirangu kutoka Roysambu, asante sana. Thank you so much for being there with us. Bila kupoteza wakati niseme ya kwamba nimeleta salamu za party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Alinipigia simu asubuhi na akaniambia ninakutuma na salamu, upeleke salamu za Wiper. Wangapi wamezipokea? Asante sana. La pili aliniambia ni kwamba nitoe shukrani zake kwa viongozi wote ambao walipata nafasi kuja katika kongamano kule Nairobi, NDC ya Jubilee, tukiongozwa naye kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Ametoa shukrani zake kwenyu nyote na anasema asanteni sana. La tatu langu ni kusema ni asante kwa yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa the clergy. Unajua kule kwetu ilikuwa imekuwa gumu kwa sababu tulikuwa tunatukanwa, tunaambiwa nyinyi mmefuata mganga, hata nyinyi tu sio Wakristo. Kwa hivyo, Your Excellency, today is a proud day for us in Azimio. You have demonstrated to the whole world that you cannot limit the power of God. Mwenyezi Mungu huwezi ukamweka kwa kato na kawa ni wauda. Mwenyezi Mungu ni wa Kenya wote na sisi wote tuliomba Mwenyezi Mungu. Na kama hauelewi, wende usome kitabu cha Hosea 8. Hosea 8 verse 4. Inasema ya kwamba sio viongozi wote ambao wanatoka kwa Mungu. Wengine wamepatiana kwetu kwa sababu ya maombi. Nyinyi mliomba mkapatiwa ule ambao mlikuwa mnaomba. Muumie kwa sababu ni nyinyi mliitisha. Iko kwa Biblia. Ile shida tuko nayo, huyu sio kiongozi Mwenyezi Mungu alitupa kutusaidia. Alitupatia kuhakikisha kwamba kesho yake mjue vile tunaomba. Leo, Your Excellency, ni tarehe 26 mwezi wa 5. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka mia moja, elfu moja, hapana mia moja, 1982 ni ngapi na Kiswahili? Sasa ndio hiyo. On the 26th of May 1982, ndio KANU, naona inaina hapa, ndio KANU ilipitisha Tuwe na chama kimoja cha KANU. Kwa hivyo leo kupata wahubiri wakiongea mambo, kwa sababu their theme was multi-party democracy. That was the theme. Wanaelewa mambo ya multi-party democracy kuliko sisi viongozi ambao tumechaguliwa bungeni, ambao tumeona la muhimu ni kwenda kuuza ile the responsibility that you are given by the people. Na kama vile kinara wetu wamesema na vile wahubiri wamesema, kama umechoka na chama ambacho kilikupeleka bungeni, rudi kwa raia, tufanye by election. Kama unajiamini, rudi kwa raia. Lakini hauwezi ukakaa pale unaanza kucheza umalaya na siasa bungeni. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi ikaeleweka. Mimi mambo ambayo tunasema ni mambo ya uchungu. Watu wanashikana wanaenda kuiba kondoo. Kondoo. Na wale wale wanakuja kupiga ofisi ya Jubilee na mawe wale wale. Na wameongozwa na viongozi ambao tunaweza wataja hapa kwa sababu mimi sina uoga. Lakini kwa sababu baba ameongea hayo mambo yote, mimi sitaki nirudie. Nataka kusema ni shukrani kubwa sana kwa sababu kama Azimio vile tumeshikana na kusema ya kwamba multi-party democracy must be respected, that is the minimum. Bila multi-party wananchi hawana lao, their voice will be lost. Na ni kweli kura ambazo zilipigiwa baba na mama hapa 8.1 million votes, 8.1 million votes. Na hawa ambao walipitia kwa dirisha 5.9. Na wao ndio sasa wakimaliza mambo ya Shakahola wanaongeza bei ya chakula ili sisi wote tuwe candidates wa Shakahola. Mimi nataka nimalizie na kusema hivi. Kama vile baba amesema, ukiguza chama chochote cha Azimio umeguza sisi wote. Ukiguza Maina Njenga umeguza sisi wote. Ukiguza Kaucho umeguza sisi. Ukiguza Okanga umeguza sisi wote. Tusiposimama pamoja kama Wakenya, hii serikali ya kiimla itawamaliza Wakenya. Na baba yuko hapa anatuongoza, tumesikia msemo wake, na mimi nakubaliana, kama hawatutaki shares ni zao, we go for self determination. Tuingie ndege hapa na barua tupeleke New York, tuseme sasa wacha tuwe na Kenya mbili, United Kenya moja iwe ni kampuni ya United Democratic Limited Company na ile ingine iwe ni the Republic of Kenya, na hiyo ndio tuko nayo hapa. Nataka nichukue nafasi hii kwa sababu yangu ilikuwa kushukuru. I am really excited and thank you for having us here as members of Jubilee. I am really excited and thank you again for setting us as the example of how a cohesive party should work. Na nataka kusema pia hapa, Ann Nderitu, tafuta kazi kwingine. Tafuta kazi kwingine. Tutashikana na Maina Njenga hapa, tumeongozwa na baba, na tutakuwa ofisi kwako kuhakikisha kwamba you have registered Jubilee Party as we did during the NDC. Na usijaribu, wewe utajua hujui. Mheshimiwa ambaye amefanya kazi kama waziri, kiongozi ambaye mimi pia namheshimu, ametupa mfano wa mtu ambaye anaweza simama usiku na mchana. Nataka tuchukue nafasi hii tumkaribishe Mheshimiwa Waziri Eugene Wamalwa. Thank you so much.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Asanteni sana kutukaribisha Ukambani. Kwanza nishukuru sana host wetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Nishukuru sana host governor wetu, rafiki yangu Wavinya Ndeti,